Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora josogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako bora Just Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo ndio kumekea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya CEO kutoka Konde Music World bana, hapa namzungumzia mzee mzima Harmonize kumuomba msamaha baby girl wake, hapa namzungumzia Poshy Queen. Hii ni baada ya wiki kadhaa zilizopita bana kusambaa kwa taarifa kwa mitandao ya kijamii kwamba Harmonize na Poshy Queen bana wameachana na kufikia mbali zaidi kuanza kulambana block huko Instagram, kufutiana kila kitu ambacho alishawahi kuposti wote, japokuwa wilaya bana walikuwa kimya kwa muda mrefu, hajazungumza chochote juu ya hiki ambacho kimekuwa kikiendelea baina yao, japokuwa baadhi ya mashabiki walikuwa wakigesi tu kutaka kuelewa kwamba nini ambacho kinaendelea baina ya Harmonize na Poshy Queen, mbona amelambana block huko Instagram. Wengi walihisi kwamba huenda kile ambacho kilichokuwa kinaripotiwa kipindi fulani hivi juu ya bibi Poshy Queen na mzee mzima, hapa namzungumzia DJ7 ambaye ni DJ wa mzee mzima Harmonize, kwa maana kwamba walikuwa katika mahusiano, lakini sasa tukaona kwamba siku ya wananchi bwana Harmonize alimrudisha mzee mzima DJ7 kama jamaa yake wa muda mrefu sana. Sasa kitendo cha Harmonize kumrudisha DJ7, Poshy Queen alihisi kwamba kama vile Harmonize amemdharau hivi, kwa sababu huyo huyo DJ7 ndo alisababisha kupelekea wao kugombana. Kama ni mpenzi mfuatiliaji wa mitandao utanielewa hiki ambacho nimekusogezea. Kipindi fulani hivi kulikuwa kuna ugomvi baina ya Harmonize na DJ7 ambaye ni DJ wake. Hii ni kutokana na DJ7 kulalamika kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba Harmonize alimuibia Poshy Queen, kuona kwamba DJ7 alikuwa na mahusiano na bibi Poshy Queen. Sasa Poshy Queen ikaja kuonekana kwamba yuko na mahusiano na mzee mzima Harmonize. Kwa kile kitendo kilimkera sana DJ7, na hakuna mwanaume ambaye anaweza akafurahia kuona mke wake akawa na mwanaume mwingine, tena mbaya zaidi rafiki yake. Kitendo kile bana DJ7 kilimuumiza sana mpaka kuja kwenye mitandao ya kijamii kuanza kuzungumza kusema kwamba Harmonize ni snitch, hawezi tena kufanya kazi na Harmonize. Mambo yalikuwa mengi sana kipindi hiko. Sasa baada ya mambo yote haya tuliona Harmonize kama vile aliyasahau hivi na kuanza kumrudisha mzee mzima DJ7 kuwa DJ wake, na kama ulifuatilia tamasha la wananchi utanielewa hiki ambacho nakizungumza, kwa sababu DJ7 alionekana kuwa ni DJ ambaye alikuwa akiungurumisha mitambo kumfanya Harmonize endelee kufanya poa pale jukwaani. Sasa kitendo hiko bana wengi walikizungumza kusema kwamba huenda hapo Harmonize alifeli bwana kutengeneza mazingira ya kumrudisha DJ7 kupelekea kusababisha bibie Poshy Queen kumind. Lakini wengine walihisi kwamba huenda Poshy Queen alikuwa akitoa kimahusiano na mzee Diamond, kwa sababu kipindi fulani hivi bibie Zuchu alishazungumza kusema kwamba Poshy Queen amekuwa akimtumia message mzee mzima Diamond kwenye DM yake huko Instagram akimtaka kimapenzi, kwa maana kwamba aachane na Zuchu kwa sababu Zuchu haendani naye, amini awe na yeye Poshy Queen. Kitendo hiko basi kilipelekea kusababisha bidada Zuchu bwana kuja kwenye mitandao ya kijamii na kuanza kulalamika kusema kwamba Poshy Queen amekuwa akimtaka Diamond, na kufika mbali zaidi Zuchu kusema kwamba Diamond bwana hapendi wanawake wenye muonekano wa kutengeneza. Kwa hiyo Poshy Queen kama umekuwa ukimtaka dhahiri Diamond, basi fahamu ya kwamba Diamond hawezi kukutaka. Hiyo ni kauli ambayo alizungumza Zuchu, na kama ni mpenzi mfuatiliaji wa mitandao itakuwa rahisi sana kunielewa pia hiki ambacho nimekusogezea hapo, ambapo kulikuwa kuna vita baina ya bibi Poshy Queen na bibi Zuchu. Hii ni kutokana na Poshy Queen kumtaka mzee mzima Diamond kimapenzi. Sasa kitendo hiki bana huenda kalaba Harmonize kilimkela, na ndio maana kupelekea kusababisha bana kumlamba block na kumunfollow bibi Poshy Queen kuonekana kwamba labda ni muhuni. Pia watu waligesi tu kuona kwamba hiyo huenda kalaba ni sababu. Sasa Harmonize bwana siku ya jana kupitia ukurasa wake wa Instagram bana, upande wa Insta story imeonekana kwamba akimwomba msamaha bibi Poshy Queen kusema kwamba amsamehe ili warudiane, kwa maana kwamba yeye ndio sehemu ya maisha yake, yeye ndio kila kitu kwake, na yeye Harmonize hajazoea kubadilisha badilisha wanawake kama Diamond, kwa maana kwamba yeye akiwa na mwanamke mmoja huwa anadumu naye kwa muda mrefu sana. Ikitokea kuna migongano kama hivi, ni heri wasameheane ili maisha mengine yaendelee. Ni kauli ambayo alizungumza Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story kumwomba msamaha bibi Poshy Queen. Sasa kitendo hiki bana kiliwashtua baadhi ya mashabiki wa Harmonize na kusema kwamba Harmonize kwa nini amekuwa weakness namna hii kwa wanawake? Kuna nini ambacho Harmonize anakipata kwa wanawake? Mbona amekuwa akiwang'ang'ania sana? Na hivi sasa bwana Harmonize hata kwenye industry ya muziki ameanza kushuka. Hii ni kutokana na kuendekeza sana swala la mapenzi. Vile vile Harmonize sasa hivi mambo mengi sana ambayo alikuwa akiyafanya kipindi fulani, sasa hivi amekuwa akiumba. Hata record label yake ya Konde Music Already sasa hivi imekuwa ikiyumba tofauti na zamani. Amebaki na msanii mmoja tu ambaye ni Ibra. Wasanii wote mzee mzima Harmonize wamemkimbia. Hii ni kutokana na kuendekeza sana swala la mapenzi kuliko kazi. Ni kauli ambazo amezungumza baadhi ya mashabiki.
Kutokana na hiki ambacho amekifanya Harmonize kumwomba msamaha Poshy Queen, na mashabiki kusema kwamba ni heri Harmonize angesimamia mziki wake, kwa maana kwamba hii ni time ambayo Harmonize ilibidi aangalie mziki wake unaenda vipi, kwa sababu umeyumba kwa asilimia kubwa sana, mbadala wake amekuwa akiendekeza swala la mapenzi. Ni kauli ambazo wameendelea kuzizungumza baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakifuatilia kazi za mzee mzima Harmonize, na kufika mbali zaidi kusema kwamba hivi sasa Harmonize amekuwa akijikita sana masuala ya chama, amekuwa akiimba nyimbo za kampeni, lakini pia amekuwa akijikita sana kuimba nyimbo za klabu. Tuliona juzi kati hivi aliandaa nyimbo kwa ajili ya Yanga. Kwa hiyo ni kitu ambacho mashabiki wamesema kwamba kwa muziki huu ambao anaofanya Harmonize asitegemee kufika mbali wala asitegemee kupata show nje ya nchi, kwa sababu hivi sasa bwana Harmonize amestay dormant kwa muda mrefu sana bila kupata hata show za nje ya nchi, kutokana na hayo ambayo nimekusogezea hapo mpenzi mfuatiliaji wa Bio Media. Kwanza amekuwa akiendekeza mapenzi, lakini pia amekuwa akiendekeza kuimba nyimbo za kampeni, kuimbia CCM, lakini pia Harmonize amekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao hivi sasa bwana wamekuwa wakidrop kwa sababu amekuwa akiendekeza sana kwenye swala la soka. Kwa nini asimwangalie Diamond? Diamond bwana sasa hivi ili uweze kufanya naye kazi lazima umlipe. Yeye hana mapenzi sehemu yoyote, sijui chama, sijui masuala ya sijui mpira na nini, hana hivyo vitu. Yeye unamlipa ndo anafanya kazi. Diamond yuko very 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 active kwenye kazi zake ambazo amekuwa akizifanya. Hayo ni maneno ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki wa Harmonize kumtahadharisha juu hiki ambacho kinaonekana sija kajuta baadaye endapo kama mzigo utakapomtupa mkono mazima. Ni kauli ambazo ameendelea kuzisisitiza baadhi ya mashabiki wa Harmonize. Hii ni baada ya Harmonize kumwomba msamaha bibi Poshy Queen ili warudiane, kwa maana kwamba hivi sasa Harmonize anaendekeza sana mapenzi kuliko kazi. Ni kitu ambacho kikweli kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii tokea siku ya jana Harmonize amwombe msamaha Poshy Queen mpaka leo kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii especially Instagram zimekuwa zikiandikwa story moja kumhusu Harmonize kuomba msamaha kwa bibi Poshy Queen. Na nini cha kuzungumza juu hiki ambacho amekionyesha Harmonize ni kama udhaifu hivyo kumwomba msamaha mwanamke ambaye tayari ameshaachana, na kuna ule msemo unaosema kwamba ex huwa harudiwi, na hiki ambacho anakifanya Harmonize kinaweza kikamtokea kama kile ambacho alikifanya kwa Kajala, kwa sababu alishaachana na Kajala alafu baadaye akaja akamwomba msamaha Kajala akarudiana. Tukaja tukaona Kajala alimpiga pesa nyingi sana mzee mzima Harmonize. Kwa hiyo Harmonize ilibidi ajifunze, lakini sasa hivi amekuwa kama vile labda bangi zinamsumbua. Ni kauli ambazo bado anaendelea kuzisisitiza baadhi ya mashabiki juu hiki ambacho kinaendelea. Na nini cha kuzungumza juu hiki ambacho nimekusogezea? Unadhani kwamba Poshy Queen atamsamehe kweli mzee mzima Harmonize? Na kuna nini ambacho wamegombana kati ya Harmonize na Poshy Queen mpaka kufikia hatua Harmonize kumwomba msamaha Poshy Queen kushindwa kukaa peke yake? Unadhani kwamba kwa msanii mkubwa kama Harmonize alishindwa kupata mwanamke mzuri wa kuwa naye mbali na bibie Poshy Queen? Hem, drop ya comment hapo chini kwa hiki ambacho nimekusogezea. I hope umeenjoy matofikia. Fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa nyingine kale ambako natenda Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno andiko subscribe. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.